Naam, barabara kabisa. Hujambo mpenzi mtazamaji pote ulipo, natumai umeshinda vyema. Karibu kwenye taarifa za KTN leo Jumamosi. Mimi ni Isha Chidzuga. Bila shaka kama ilivyo desturi, kila siku ya Jumamosi tunakuandalia taarifa kemkem, ikiwemo taarifa kuu za hii leo na vile vile masuala ambayo yanaathiri jamii, haswa katika masuala ya uongozi. Haswa hii leo mada yetu ikiwa ni jukumu la wanawake katika siasa, hasa wawakilishi wa wanawake jukumu lao ni lipi? Vile vile maseneta wateule jukumu lao ni lipi? Kwani katika siku za hivi karibuni wamelaumiwa kwamba kazi yao ni kubeba vibeti na handbagi hadi katika bunge badala ya kuwajibika kama inavyostahili. Hayo ni baadaye la kwanza, lakini kwanza miongoni mwa taarifa ambazo tunakuandalia hii leo ni taarifa ya kustajabisha kutoka eneo la Kisii. Tizama. Naam, kabla ya kuingilia mada yetu ya leo, wacha tukugusie tu taarifa ambayo tumeipa kipaumbele hapa KTN leo wikendi. Unyama ulioje! Yule ungemdhania ndiye mlezi na atakayekulindia mwana ndiye anakugeukia. Wenyeji wa kijiji cha Nyachwa, kaunti ya Kisii, bado wamepigwa na butwa na kisa cha kusikitisha pale ambapo baba alipomuua mtoto wake na kisha kuinywa damu yake.
Kuenda kuangalia nyumba, tukapata ni mtoto amelala chini kwa faranda akiwa amekufa.
Naam, usikose taarifa hii katika mwendo wa saa 1 kamili kwenye taarifa zetu kuu za KTN leo weekend. Lakini moja kwa moja kama ilivyo desturi yetu katika sehemu yetu ya makala maalum tunaangazia masuala ya wanawake na uongozi. Wanasema unapomwelimisha mwanamke basi umeelimisha jamii. Ni msemo unaotokana na ukakamavu wa wanawake kujenga misingi mizuri katika jamii. Ni msemo uliofuatwa zaidi katika katiba kwa kubuniwa vyama ama viti maalum vya wanawake, ndivyo sasa tunawaita kwamba ni wawakilishi 47 wanawake bungeni. Sasa wengi wanajiuliza, ni yapi majukumu ya mwakilishi mwanamke? Swali hili linaulizwa saa baada ya tetesi bungeni kwamba wawakilishi wa wanawake walikuwa pambo tu. Hii hapa taarifa yake inayoangazia masuala hayo iliyoandaliwa na Agnes Penda.
Leo ni siku iliyotengwa maalum na viongozi wengi wanaozuru maeneo wanayowakilisha. Hii leo Bi Rose Nyamunga alikuwa akikutana na wakazi wa kaunti ya Kisumu. Hapa tumemuona akitangamana na vijana, pengine kuzungumzia masuala tata yanayowakumba kama ukosefu wa karo za shule na ajira. Ni ziara zinazofanywa na viongozi wengi kila wikendi, lakini Bi Nyamunga ni mwakilishi wa masuala ya wanawake Kisumu. Anatueleza majukumu yanayoambatana na kazi yake.
Tukiweka mpango mzuri na tukishikana na wajumbe na ward representatives na governor, tunaweza kufanya mambo ikae mzuri kwa wamama.
Bila shaka sio wengi wanaofahamu hata kwa umbali kazi ya wawakilishi wa kina mama kama wanavyofahamika kikatiba. Tetesi kuwahusu zimetanda kote katika siku za hivi majuzi kuhusiana na majukumu yao, ukikashifiwa kwa kutokuwa wakakamavu. Daktari Christine Ombaka ni mwakilishi wa kina mama bungeni kupitia kaunti ya Siaya. Ananieleza kuwa majukumu yao ni sawia tu na yale ya wabunge, kuleta miswada muhimu na kupigania ili kusaidia jamii.
Hatufanyi kazi namna gani? Na kila weekend tunaenda nyumbani, tunaenda kuona vile watu wako na njaa, vile kufanya fundraising. Sasa nishafanya fundraising 4. Tuko na kazi nyingi tena, watu wanategemea sisi kama wamama, ndio wanatupigia simu kila mara, kitu imefanyika, njoo tusaidie.
Wanasema kuwa jukumu lao sio kuwakilisha wanawake pekee, kuwa wanayo majukumu mashinani kuwasaidia wakazi wote. Ndiposa kumekuwepo na ule utata wa kupigania kubanduliwa kwa jina la wawakilishi wanawake wawe wabunge wawakilishi wa kaunti.
The function is similar to that of a member of parliament. That's why we sit together with members of parliament or constituency members of parliament in parliament. We sit with them in Bunge. Otherwise, we will be sitting with senators because we cover the same geographical areas.
Wawakilishi hao waliochaguliwa ili kuongeza idadi ya wanawake bungeni katika ile harakati ya kuleta usawa, lakini hadi sasa miezi imepita na hamna anayefahamu vyema ni jinsi gani wanafaa kutenda kazi.
Hakuna mtu ameanza kufanya kazi ile inaweza kuonekana kwa ground. At least afadhali mimi ama wamama wengine hata wabunge, niko na hope kabisa. Kila mtu anaweka structures in place.
Kwani kulingana na wawakilishi hao wenyewe, hela za kutenda kazi hamna, hawajatengewa chochote kama kazi nyinginezo uongozini.
Wamama wakipata pesa Wajua hakuna jambo linalowezekana kama hauna fedha. Tukiwa na pesa tunaweza kwenda mashinani, tuongee na watu wetu wajue umuhimu, kwa sababu wanataka kujua. Wakijua ni jambo lipi tunataka kuguzia na ni sababu gani, watatushika mkono, na wakitushika mkono hata wanaume wenzetu nao wakienda mashindani wataambiwa tunataka ule mswada ufanye nini, upite.
Kando na kuwa hata ile hoja zile hela za wanawake na vijana zisalia katika uchaguzi kupewa wanawake hawa kufanyia kazi imepata pingamizi na kuonekana kutaka kupita wabunge.
I will not accept in my situation for the women rep to be overall. That can't work. Can't work.
I think this is the first time the women of this country who've been elected on affirmative action are now getting at least a space to breathe, because at least there's something that we'll be able to do at the county level.
Kufikia sasa ni kana kwamba uongozi wa wanawake hawa licha tetesi huenda umeanza kuonekana kupata kasi kutokana na michango yao bungeni.
Wale wabunge wa kaunti, kwa sababu sasa tuwaite wabunge akina mama, hususan wale ambao ni 47, wanachangia mno. Mwenzangu Bi Florence Kajuju na hoja yake ya miraa, kwa sababu ametoka kule Meru, iweje watu waseme kwamba hawachangii?
Lakini uchache wao huenda pia ukawa tatizo katika kupitisha ile miswada inayoegemea wanawake, hususan mswada wa ndoa. Kulingana na wabunge wanaume niliopata kuwasikiza, kiti cha mwakilishi wa wanawake ni muhimu na sio vigumu kuleta miswada inayofaa kuweza kutetea haki za wengi, hasa kina mama.
Wabunge wenzangu wa kina mama pia waende mashinani wa campaign juu ya issues ambazo ni muhimu, wawashawishi wananchi ili wananchi pia waanze kuwashinikiza wabunge wao kufata mkondo huo wa kuwaunga mkono.
Ni kiti ambacho kitumiwa vyema, bila shaka manufaa tutayapata sote kama wananchi. Wabunge wanawake au wawakilishi wanawake bungeni, majukumu yao ni yapi? Ni swali linaloulizwa na wengi, hasa ikizingatiwa kuwa matatizo mengi katika jamii yanamkumba mwanamke anayetazamia suluhu kutoka kwa viongozi kama hao. Agnes Penda, KTN Leo, katika majengo ya bunge, Nairobi.
Naam, shukran sana Agnes Penda kwa taarifa hiyo. Bila shaka mpenzi mtazamaji, bila tangu wawakilishi wanawake, maseneta wateule wale wanawake walioteuliwa katika bunge la Senate, wengi wamekuwa wakijiuliza kazi yao ni nini, jukumu lao ni lipi. Wengine hata hawatambui tofauti ya wawakilishi wanawake, wabunge wateule na wabunge wa kawaida. Ndio maana ningependa kujua maoni yako. Je, jukumu la mwakilishi wa wanawake bungeni ni lipi? Je, jukumu la mwakilishi wa wanawake bungeni ni lipi? Tuma maoni yako kwa nambari 80408040 au katika mtandao wa Twitter hapo @KTN Leo au kurasa yangu binafsi mchizuga KTN @mchizuga KTN au nambari ujumbe mfupi kwa nambari 8040. Alafu kwa muda usiokuwa mrefu nitaweza kusoma baadhi ya jumbe hizo. Basi kwa muda usiokuwa mrefu nitaweza kujiunga naye mwakilishi wa wodi kutoka kaunti ya Eldoret, maana kwa tunamtazamia mwakilishi wa wanawake kutoka Uasin Gishu, lakini hadi kufikia sasa hajafika, na vile vile mwakilishi wa wanawake kutoka kaunti ya Kwale Bi Zainab Chidzuga anajiunga naye moja kwa moja katika studio zetu zilizopo mjini Mombasa. Naam, basi moja kwa moja Mheshimiwa Zainab Kalekye, hujambo?
Si jambo sana Mwanaisha, sijui wewe.
Naam, na vile vile nashukuru. Naam, vile vile Rehema Korir kutoka Eldoret vile vile hujambo?
Si jambo, asante sana.
Naam. Naam, basi moja kwa moja nitaanza kwako Mheshimiwa Zaida. Wewe ni mwakilishi wa wanawake kutoka Kwale. Haswa masuala ya bungeni. Wakenya wengi hawaelewi jukumu lenu haswa ni lipi. Kwa haraka tu tudokezee jukumu la mwakilishi wa wanawake bungeni ni lipi?
Mwanaisha, nataka nikukosoe kwanza. Sisi si wawakilishi wa wanawake, ni wawakilishi wa wananchi wote, kwa sababu tulichaguliwa na wake na waume, ndiposa sasa sisi tunaitwa wabunge wa kaunti. Majukumu yetu ni sawasawa na yale majukumu ya wabunge wengine waliochaguliwa.
Naam.
Tuko pale kutetea haki za wananchi, tuko pale kuhakikisha miswada ambayo itapita na tunaoileta ni ile ambayo itasimamia haki na utendaji wa sawa na haki patikane pembe zote nchini.
Naam. Nitarudi kwako mheshimiwa kwa muda usiokuwa mrefu. Naelekea hadi Eldoret kwa Bi Rehema pale. Bi Rehema, je, wenyeji wa Eldoret wanaelewa haswa umuhimu ama jukumu la wawakilishi wa bunge kama alivyosema Mheshimiwa Zainab Chidzuga?
Asante sana, na ningependa kusema kwa kweli wananchi hawajaelewa vizuri. Unapata saa zingine unaambiwa we ndio kiongozi ya wamama, lakini kama vile dadangu ametoka kusema saa hizi ni ya kwamba sisi ni viongozi na tunaongoza watu wote. Okay? Sisi ni viongozi tumechaguliwa, kama yeye ni mbunge, yeye ni mbunge ya watu wote. Lakini kusema ukweli tuko na changamoto mingi inayoguzana na wamama, na kama tumepewa hii fursa kama mama, juzi nimepewa nomination, nimefurahi sana kwa sababu ni mama tu pekee ndiye anayeelewa changamoto zinazoguzana na wamama, lakini la sivyo sisi ni viongozi ya kila mtu.
Naam, nikirudi kwako mheshimiwa kutoka sehemu za Kwale kule, moja kwa moja mmesema kwamba majukumu yenu na wabunge ni sawasawa. Ni swali lako Zainab Chidzuga. Je, wabunge wanateuliwa kwa eneo bunge moja, wawakilishi wanawake wanateuliwa kwa maeneo matatu au zaidi. Je, itakuwaje majukumu yenu yawe sawasawa?
Tukisema majukumu yetu ni sawasawa, ni kwa sababu tuna eneo kama vile walivyo wale wabunge wanaowakilisha eneo dogo, lakini zaidi ni kwamba eneo letu ni kubwa, lakini ukiangalia yale majukumu yaliyoko kule ni sawia, kwa sababu kama ni mambo ya maji, kama ni mambo ya ardhi, kama ni mambo ya umaskini, kama ni mambo ya wajane, ya elimu, ya kilimo, yote ni sawasawa na yule ambaye yuko pale chini, isipokuwa mimi nitakuwa ninawakilisha eneo kubwa zaidi kumshinda yeye. Na ndiposa sisi tukasema tuna haki tuweze kupatiwa chombo ambacho tutaweza kukitumia ili tuweze kutekeleza yale yote ambayo tuliahidi wananchi tulipokuwa tunatafuta kura.
Naam. Na bila shaka kwa maendeleo kufanyika fedha ni muhimu. Je, wawakilishi wa kaunti kama walivyosema, je, mko na fedha, mmepatiwa bajeti ya kutekeleza miradi kama vile ya CDF iliyobatiwa wabunge?
Kabisa. Kusema ukweli ni neno la kusikitisha kwamba wale ambao wako katika mamlaka ama serikali iliyoko na wale viongozi wetu wanaowakilisha, lakini sio wote wanaowakilisha maeneo madogo ya bunge, ni kwamba hawataki sisi tuwe na pesa. Sababu ni kwamba wanaona wivu kwamba huenda tukatenda zaidi kuwashinda wao, alafu miaka ijayo wakakosa kuchaguliwa. Sisi hatuko pale kushindana na wao, bali tunasema tupoe pesa ili tuweze kusaidiana pamoja. Wao wakitoa peni, sisi tunatoa peni, tukiweka pamoja tutaweza kumsaidia huyu mwananchi vilivyo. Hatuko pale kushindana na wao, tuko pale kutekeleza majukumu ya kumsaidia mwananchi wa Kenya.
Naam, nikirudi kwako Rehema moja kwa moja, je, wewe kama mwakilishi wa wodi haswa katika maeneo ya mashinani, wanawake wanaelewa haswa matatizo yao ni yapi na yanaweza yametekelezwa au yameanza kushughulikiwa kama vile ilivyostahili walipowachagua wawakilishi wa wanawake ama wa kaunti katika uchaguzi uliopita?
La sivyo dadangu, haijafanyika vivyo kabisa. Bado tuko na changamoto mingi. Unavyoona wamama haswa upande wa kujifungua huko mashinani, bado tuko na safari mrefu sana, lakini hata hivyo tumefurahi sana kwa sababu ya constitution ambayo imeletwa juzi. Sasa rasilimali zote zimekuja kwa county. Mimi nikiwa county assembly naona imekuwa rahisi sana kwa sababu sisi ndio tunakutana na wananchi hapa kwa hapa, si kama kitambo, kwa vile tulikuwa tunangoja tu the national government, lakini sasa naona kuna matumaini. Hata hivyo bado safari ni mrefu kiasi. Asante.
Naam, nikirudi kwako Mheshimiwa Zainab, kuna swala la miradi ambayo mlipeana ahadi wakati wa kampeni, lakini kufikia sasa pengine fedha hizo hazijafika.
Ndio.
Je, ni miradi ipi muhimu ambayo wawakilishi wa kaunti hasa wanawake wanastahili wapatiwe kipaumbele kuhakikisha kwamba inafanyika haswa katika kaunti ya Kwale kwa mfano?
Wengi wetu ambao tulichaguliwa kati ya sisi 47, wengi ni wale ambao wanatoka ile maeneo ambayo haswa yamekumbwa na shida ya maji. Kwa hivyo miradi ya kwanza ambayo sisi tunaitetea na tungeomba serikali iweze kutupa pesa tuweze kusimamia hii miradi ni miradi ya maji. Ya pili ni upande wa elimu kwa huyu kijana msichana ambaye alitoka shule kwa sababu pengine mzazi hakuwa na uwezo, pengine alizaa ama aliozwa ndoa za mapema. Tunataka elimu tuiregeshe upya kwa hao watu waendelee na masomo yao, kwa sababu tumekuwa tukizungumza na wao na wametuambia sisi tukipata nafasi ya kurudi shule tutaendelea kusoma na tutaweza kupata elimu ya juu ili tuweze kuinua kiwango cha elimu huku mashinani. Jingine ni upande wa kilimo.
Naam.
Akina mama ndio ambao wanaweza kusimamia mambo ya kilimo vilivyo, na mama akiweza kupata pesa ambazo zitaweza kusaidia kina mama wenzake upande wa kilimo, kwa mfano tuweze kuwapatia matingatinga ambayo wataweza kukodisha kupitia kwa vikundi vyao, wataweza kulima mashamba yao kwa wakati unaofaa ili waweze kupata mavuno kwa wakati unaofaa. Kinyume na vile ilivyo mashinani, watu wanatumia kile kijijembe kidogo kidogo ambacho hakileti manufaa yote katika kilimo, bali wanachoka zaidi na hawapati chochote.
Naam.
Jingine la tatu ni upande wa biashara.
Naam.
Tunataka kina mama tuwaweze kuwainua maisha yao kuanzia jikoni, wafanye biashara ndogo ndogo, kwa sababu hizi biashara huyu mama akianza kuzifanya na aweze kupewa mikopo midogo midogo ambayo haina dharubu, huyu mama ataweza kufanya biashara, hakuna mtoto atakayekosa masomo wala chakula wala mavazi katika ile nyumba.
Naam. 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 Na mheshimiwa
Kwa hivyo atakuwa ameinua jamii.
umegusia masuala mengi ya kina mama, ili hali awali ulikuwa umesema kwamba sisi sio wawakilishi wa wanawake peke yake, ni wawakilishi wa vijana, kila mtu alichagua, kwa hivyo tunawakilisha wote katika kaunti. Mbali na miradi ya kina mama, kuna vijana, kuna wazee, watu wazima.
Ndio
Je, wewe kama mwakilishi wa kaunti na wale wawakilishi wengine wa kaunti kule, ni majukumu yapi mnaweza kufanya kwa ushirikiano pengine wa magavana na maseneta kuhakikisha kwamba ajenda hizo zinatimizwa?
kusema ukweli, ushirikiano wa kwanza ni lazima tuwe tunazungumza lugha moja kama viongozi, tunashauriana kama viongozi na tunakubaliana kwa hii miradi kama viongozi. Tukianza kuvutana, hata wale walio na pesa hawatasonga mbele. Kwa hivyo cha muhimu hapa ni ushirikiano mzuri baina yetu sisi viongozi, na tuzungumze lugha moja, tuwe tunatetea ajenda moja kwa wakati unaofaa.
Naam, Rehema, pengine kama unamsikia Bi Zeina, uweza kuongezea mjadala huu.
Namsikia vizuri. Asante sana. Kama vile anavyosema mambo ya mavurutano saa hii sioni kama inasaidia, lakini nashukuru kabisa katiba ya ambayo tumepewa imegawanya kazi ya kila mtu, imechorwa vizuri, hakuna kuvurutana. Sisi kama wakilishi ya wodi, sisi ndio tunajua ni nini inatakikana mashinani, naye governor na executive yake wao ndio wanapitisha na ndio wana execute hiyo maneno, hiyo kazi kwenye mashinani.
Naam.
Sasa nakubaliana kabisa na dadangu.
Naam, naona muda unakimbia sana. Nikirudi kwako Mheshimiwa kutoka sehemu za kule Mombasa, kuna swala la bunge. Watu wanasema wawakilishi wanawake bungeni, hatujui kazi yenu ni nini, wanadai wale ambao wanashangaa, maana katika mambo ya miswada ya swala ambayo pengine ingesaidia sana wanawake, vijana katika maeneo ya kaunti, ambapo pengine wengi walikuwa wanatazamia kwamba wawakilishi wa kaunti wataweza kuwasilisha miswada hiyo bungeni, bado hatujaiona.
Naam.
Je, tuna haki ya kuwalaumu nyinyi kwa kushindwa kutekeleza wajibu wenu?
Ni mapema sana kwa hao wachache kuanza kulaumu, na nafikiri hao ni wale ambao hawaangalii runinga wakati bunge linaendelea. Tunachangia vilivyo bungeni na miswada tuko nayo, na miswada tutaizidi kuileta, na miswada yetu haswa inamlenga huyu maskini, inamlenga huyu kijana ambaye hana kazi, inamlenga huyu mama ambaye anabakwa, inamlenga huyu mtoto mchanga ambaye anabakwa, na inalenga ugavi wa sawa katika maeneo yote ya bunge katika rasilimali za nchi hii.
Naam. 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 Lakini vipi mtapata kuungwa mkono na wabunge wanaume na wale wengine, ilhali idadi yenu ni ndogo sana ikilinganishwa na wale wabunge wengine wanaume walioteuliwa?
Mimi kwa imani yangu ninaendelea kuzungumza na waheshimiwa, na nina imani hususan nikizungumzia upande wangu wa Kwale, wabunge wangu hawana matatizo kwa sababu wananijua mimi ni mama wa maendeleo na ni mama ambaye ninaweza kusukuma gurudumu ambalo litaleta manufaa kwa mwananchi. Kwa hivyo ninawasihi viongozi wote nchini ambao tuko bungeni, msituchukulie kimakosa kwamba tumekuja pale kuwanyang'anya. Hakuna anayenyang'anywa, bali it is there for us to share together for the benefit of this country. Watupe uwanja waone tutakavyotekeleza maendeleo.
Naam, shukrani sana Mheshimiwa Zainab Chidzuga kutoka kaunti ya Kwale na vile vile Bi Rehema Korir kutoka vile vile eneo la Eldoret, ni mwakilishi wa wodi kwa mdahalo huo kuhusu cheo na jukumu samahani la wawakilishi wa kaunti humu nchini hasa katika siasa na uongozi. Baada ya lalama kwa nyingi, at least leo mmeweza kutufungua macho na kutueleza mengi. Asanteni sana mtazamaji. Basi usende mbali, kwa muda usiokuwa mrefu narudi na taarifa zetu kuu, lakini kwanza tupate vidokezo. CORD ya tamba Makueni baada ya ushindi wa Mutula Junior. Je, unawafahamu? Wanapatikana Marsabit na Samburu, lakini hata jina lao ni geni, jamii ya Elkunono.
Je, mwanamke anayejiweza kiuchumi ina maana amepoteza uke wake?